Karibu Tuzo Online.
Sasa vitu viwili tofauti, uwache mpira ufanye kazi, uache siasa ifanye kazi. Sisi wote sisi tunapenda CCM.
Umekata tamaa na ubingwa mara baada ya kucheza mchezo huu ama?
Sasa ubingwa bado, mpira bado. Hiyo mimi siwezi kusema. Yaani hata mtu yangu ukimuuliza hapa ingawa leo ameshinda, hawezi akasema tu bingwa. Haiko hivyo. Mpira bado. Sisi bado tutalika, tutaendelea tena, mechi zipo, tutakuta, tutacheza. Ila sisi mpira, waambie ndugu zangu wacheze mpira. Ile zama za kucheza na marefa, sasa hivi yale mambo hamna. Alafu baadaye anakuja kuhatarisha maisha. Hivi nikuulize swali. Hivi kwa mfano mimi hawa wana Simba wanakaa jirani na Ramadhani Kayoko na dhuluma aliyofanya leo. Hivi mtu utamchukuliaje? Kwa kama ana msaada kweli kadondoka na bodaboda utamtoa Kayoko leo?
Wanasema mpira ni mchezo wa ungwana. Mara baada ya dakika 90 za uwanjani tuna mambo mengine.
Sasa Simba na Yanga hizi zinaenda kwenye rekodi. Sasa Simba na Yanga zinaenda kwenye rekodi. Ndani na ungwana, ingawa mimi siwezi kwenda kwa mwana Yanga nikampiga. Kwa sababu mimi mwana Yanga ukiangalia mule ndani nao wengi. Unaona? Ile tunachoongelea sisi kwenye pichi. Unaona?
Yaani kwenye
Mbali na ungwana, mbali na ungwana.
Kwenye pichi.
sisi hatujipangi.
Unaona? Sisi
Yaani sisi kama nyoka, ukizaliwa leo una sumu.
Mpira ni mchezo wa wazi, mbali na ungwana.
kwa hiyo sisi watengeneze timu.
Wale hawana uwezo. Uwezo wao ndio ule mipango.
Kwa hiyo brother, waambie atengeneze timu. Yale mambo sasa hivi, yaani kwamba baadaye itaenda na hii hapa tushajifunza. Hii mechi ya pili. Mechi ya kwanza alitufunga vile vile moja, kuna penalti ilikataliwa pale ya Boka ile. Leo ka flash, kabala si mchezo. Baadaye tukafungwa sisi. Safari hii Kibu Denis kafanyia foul, kaja kufanyiwa tena huko likafungwa na goli. Leo kabala si mchezo. Dakika za mwisho nafungwa sisi. Waambie marefali, mpira na siasa tofauti. Wewe kama kuna mtu anakuambia cheza hivi upate hela, wewe na ndio maana dada sisi tunalalamika kila siku, kwa nini marefali wetu hawatoki nje hapo kwenda sehemu nyingine, wanaishia humu humu.
Unapata wapi offside pale?
Wewe mpira cross kwa offside unaipata wapi blaza?
Unapata wapi offside?
Wewe mchezaji wewe mpira unaujua. Wewe offside unaipata wapi? Mtu anaweka, mtu anakuambia sio goli, unapata offside. Blaza, kama tumeumbiwa sisi kufunga Simba, basi haina haja kupeleka timu uwanjani. Ifike tarehe 19 Yanga anashinda 3-2, basi tusije uwanjani kwa sababu tunaharibu viingilio vyetu. Dada, kuna watu wanatoka mikoani, kuna watu wanachanga 50,000 50,000 kutoka mikoani kuja kuiangalia Simba, unakuja hapa unakuja kuangusha kama hivi. Dada, huo staarabu. Mtu anakuja hapa analipia mpaka hoteli, analipa gari 50,000, analipa gari 50,000, anakuja hapa anachukua mpaka hoteli. Anakula, baadaye anakuja kuangalia mchezo timu yake, unakuja kumuua vile. Blaza, huo ustaarabu. Mpira upo hivyo blaza.
Sasa kwa hiki ambacho kimetokea leo, labda una maoni gani ama ushauri kwa bodi ya ligi na TFF? Kiuona michezo kabisa unaweza ukashauri hili.
Sisi maoni yetu, dabi ya Simba na Yanga itapokuja, yani hatutake tufanye kama Cairo, ikiwezekana watuhamishie twende kwenye nchi yoyote tukakutane, au watutafutie waamuzi kutoka hapa, sio Ramadhani Kayoko wala sio Arajiga, sio Mohamed Mkono, yani wote wale wale.
Watutafutie waamuzi wengine, sio waamuzi wa hapa.
Kwa mechi msimu uliopita kila mechi ya Yanga anacheza Mohamed, anacheza Arajiga. Kwa kila mechi Arajiga anatembea naye. Kwa hiyo gari ikienda nyuma ya Arajiga, wewe utapata matokeo. Hivyo vitu sisi tunavijua. Msimu huu wameona aibu. Wamweka Mohamed Mkono, Mohamed Mkono alikuja kutuua kule pale. Mechi ya Simba na Yanga ya kufunga vitoto. Vile vile mchezaji wa Simba kigusa mchezaji wa Yanga kuweka hapo. Kwa kigusa wao anapita. Sasa ndio mpira gani blaza? Blaza, kama umeamua kuchezesha mpira kuingia pale, wewe amrisha sheria zote, ila wanachotufanyia wale wanatukosea.
Tena unapiga filimbi ya faulu alafu unachekelea.
Na TFF hawana tamko lolote kwa hili hapa. Hauoni tamko lolote. Hizi timu kubwa blaza, sio Yanga na sio Simba na Mtibwa, wala sio Yanga na Kagera Sugar. Simba timu kubwa. Kwa sababu unaposema Simba hata Kagera Sugar kuna mashabiki wa Yanga, hata kuna mashabiki wa Simba vile vile.
Bana, hayo ni ya mwamuzi. Kwa namna ambavyo umeiona Simba leo, unadhani bado mechi zipo takriban mechi 24. Kuna kipi ambacho sasa nyinyi kama wekundu wa Msimbazi Simba mnaweza mkakifanya kuhakikisha kwamba basi mambo yanakwenda vizuri kwa upande wenu?
Blaza, mpaka sasa mimi ninapoiangalia Simba, mimi siwezi kumlaumu mchezaji yoyote. Simba ana possess, inacheza, inarudi kwa wakati, ila ndio hivyo tu. Dada, mpira ni sehemu ya mchezo. Unaweza mtu akaja kukualeji, ukaja kupoteza game. Mtu unaweza kacheza vizuri akaja kukualeji, akaja kupoteza game. Naweza nikakupa mfano brother, iangalie Simba ilivyocheza dakika 45 ya kwanza, ikapatikana ile foul refa akaacha. Simba ikawa kama ameluzi kidogo. Nikaja mara ya pili amekataa ile faulo, baadaye likapatikana goli, Simba alipotea kabisa. Unakiona hicho kitu? Yaani unawatoa mchezoni mchezaji. Ile vuta picha brother, ile goli ya kwanza Simba ameshinda. Ile goli ya pili refa kaweka. Goli ya tatu ile pale ikawa goli. Brother, Simba ingeshuka vile. Lakini tunaonekana sisi tunaluzi kwa sababu gani? Refa katutoa mchezoni.
Kwa sababu ukiangalia faulu wachezaji wote wanamwendea refa, mpaka refari kocha wetu anampelekea, anamwendea refari, anamwambia brother, mchezo sio lakini kinachofanyika pale TFF iko kitu watu wakiangalie, au waweke oni kama wale wachezaji wananunulika wale marefari, na sisi tuweke hela, kwa sababu sisi tunajikita kutengeneza timu yetu kwa sababu ya mashindano. Wenzetu wana relax kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya marefari. Sasa mpira uko hivyo hivyo, siku brother tutakuja kumng'ang'ania mtu, sina umie ujue.
Bwana, nikushukuru sana mzee.
Asante, asante sana.
Umeona mpira ulikopo mzuri, sawa, lakini refari alikuwa hayuko fair kabisa, sawa. Ametunyima penalty, katunyima penalty ya wazi kabisa, ilikuwa penalty kaeka faulu, sawa. Sasa ule ni makosa, sawa. Refa atakiwa awe makini, Wale ile mechi ilikuwa ishapangwa Simba tufungwe, ndo maana yake.
Lawama kwa nani zinaenda hizo?
Lawama kubwa hapo refari ndo kuchoma, Kayoko, penalty ya wazi katunyima kabisa.
Referee Kayoko. Unaposema penalti ya wazi iliashiria nini kuamrisha kama ni penalti ya wazi?
Ndani ya box mtu kakatwa. Ndani ya box katoa nje Kibu.
Kaitoa nje. Referee kaitoa nje.
Sawa. Sasa ile ilikuwa moja kwa moja ilikuwa ni penalty, ni mkwaju wa penalty, sawa. Lakini waendelee hivi hivi kuwabeba.
Lakini uende kawa refa amebalance mchezo.
Hapana, hapana. Kwenye mpira hakuna kubalance hivyo mpira. Sawa? Wao kwenye penalty kaza, kwenye penalty kuna balance, kwenye balance kwenye ndani ya box hakuna kubalance. Sawa? Niseme referee wamekuja na matokeo yao. Sasa sisi tuwaambie hivi waendelee hivi kubebwa.
Waendelee?
Ubaya ni ubwela tu.
Waendelee?
Kubebwa.
Lakini umekionaje kiwango cha Deborah Fernandez?
Mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri sana na sisi wenyewe pia tumemkubali sana.
Unasikia brother?
Sawa? Ni mchezaji ana uwezo mkubwa sana. Umeona? Lakini akiendelea hivyo mimi hakika mchezaji lazima atafika mbali sana. Ni mzuri sana.
Pole sana kaka, pole sana. Unasema
Refa leo ndo katunyima matokeo.
Refa
Refa leo ndo katunyima matokeo. Kibu anashinda goli la halali, refa anakataa.
kabeba. Refa kabeba, refa offside.
Offside.
Goli lile.
Ila leo mpira leo wao wenyewe, yani wao wenyewe wameuona.
Wewe mwenyewe ukaangalia offside.
Mpira wenyewe yani wa leo wameuona. Kibu kashinda goli la halali, refa anakataa.
Offside ile. Refa
Yaani kuanzia leo sisi hatumtaki Kayoko. Kuanzia leo hii hatumtaki Kayoko. Refa leo katunyima matokeo ya 100%, refa katunyima matokeo.
Kwa nini
Kuanzia leo nawaambia TFF hatumtaki Kayoko. Kayoko hatumtaki.
Kayoko anabeba kila siku, anabeba yeye. Kayoko amewabeba. Kila siku anabeba yeye.
Penalti anaitoa nje.
Ndio mambo yenyewe ndio kila siku. Basi sisi ligi tunawachia Yanga, wao kila mwaka ndio wanachukua.